Mtazamaji, tayari Bwana Rais William Samoei Ruto amekwisha pata aibu mapema asubuhi na mapema upande wa Homabay, baada ya watu ambao waliweza kununuliwa, waliweza kupewa pesa kuweza kuhudhuria hafla yake, kuweza kukataa kufika. Unajua watu walinunuliwa, watu walipewa pesa kuweza kuhudhuria hafla ya Bwana Ruto upande wa Homabay. Watu ambao wamekuwa kitusi kwamba wao ni watu wa kuandamana kila kukicha, kila miaka. Lakini watu hao waliweza kuchanuka usiku na wakaweza kusema kwamba wataweza kwenda katika mkutano wake Raila Odinga ambaye naye yupo upande wa Homabay. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Ikiwa kwamba uliweza kupiga subscription na hapo awali na umeweza kurejea hapa, wewe ni mtu wa maana kabisa mtazamaji. Unafaa heshima kwa sababu bila wewe kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika mtazamaji. So kipindi ambapo unaendelea kuniambia maoni yako, tafadhali na kuomba uzidi ku comment na maeneo ambayo unatupata kutoka kwayo, maeneo ambayo upo sasa hivi. Ingekuwa ni vizuri kabisa tuweze kuona mahala ambapo kituo chetu kimeweza kufika. Mtazamaji, tayari aibu imeweza kugubika ziara yake Bwana Ruto upande wa Homabay asubuhi na mapema. Hatuwezi tukajua kama gavana wa Homabay ataweza kwenda kwenye ziara yake ama ataweza kuchagua kwenda ziara ya Bwana Odinga siku ya leo. Kumbuka kwamba Ruto yuko upande wa Homabay, Raila yupo upande wa Homabay. Baada ya Ruto kuweza kugundua kwamba watu hawataweza kwenda kwenye mkutano wake, aliamua kutumia pesa. Jinsi ambavyo unaona hapo, hani watu ambao wanagawiwa pesa. Kipindi ambapo serikali inasema kwamba haina pesa ya kuweza kuwekea unga ruzuku wa Kenya waweze kununua unga kwa bei rahisi. Kipindi ambapo Kenya inasema kwamba haina pesa kuweza kuwekea mafuta ya petroli ruzuku wa Kenya waweze kununua mafuta kwa bei rahisi. In fact, mtazamaji, ukitaka kuona kwamba hawa viongozi hawajali wa Kenya, pesa za kuweza kuwanunua watu waweze kwenda kwenye ziara hafla ziko, lakini pesa za kuweza kuwekea mafuta ruzuku hakuna. Angalia sasa hivi usiku, EPRA ambayo inasimamia mafuta inasema kwamba imeweza kupunguza mafuta kwa senti 0.85, 0.85, hiyo ndio imepunguza. Sasa hata shilingi moja haikufika. Hata shilingi moja haikufika. Ndio maana na ndio unasikia viongozi wa Kenya Kwanza wanajipiga kifua, oh, mafuta imeshuka bei. Imeshuka bei kutoka wapi mtazamaji? Mafuta sasa hivi lita ni 194. Ukiminus 0.85, hiyo ni pesa ngapi? Wamepunguza nini? Kipindi ambapo wanaendelea kununua watu waweze kuhudhuria hafla. Empty seats zimeweza kuonekana mtazamaji asubuhi na mapema kwenye hafla ambayo itakuja kukua upande wa Homabay penye Ruto ataenda. Sijui ni akina nani wataenda, kwa sababu na baba na yeye ataanzia ziara yake Kisumu alafu akuje kumalizia upande wa Homabay. Na huwezi ukaniambia kwamba watu ambao wamekuwa loyal kwenda kwa baba wataweza kuacha ziara ya baba alafu waweze kwenda ya Zakayo ambaye anatusi watu. Ha? Watu wamepewa pesa na wameweza kusema kwamba hawataweza kwenda huko. Leo ndiye atakiona. Leo ndiye atakiona wale watu ambao wamekuwa kitusi, oh baba, oh anaandaa eti maandamano ni ya Wajaluo peke yake. Maandamano ikakuwa ya Wajaluo peke yake. Kwani Wajaluo peke yake ndio wanafaidika hii Kenya mtazamaji? Jinsi ambavyo unaona hapo. According to Kasipul MP Charles Ong'ondo Were, the Azimio team led by Raila Odinga will convene in Kisumu West before heading to Homabay to meet the people. Umeweza kusikia? Baba ataanzia upande wa Homabay kisha yani ataanzia upande wa Kisumu kisha aweze kuelekea upande wa Homabay aweze kuondoa uchafu wa Ruto. Umeona? The Azimio fraternity will on Saturday, July 15th convene a meeting in Kisumu West chaired by the People's President Raila Amolo Odinga, after which we shall move through Katito to Kendu Bay, to Adiedo, to Kadel, to Homa Bay, and finally to the two Suba constituency. Umeweza kusikia? Baba ataanzia Kisumu aweze kuelekea upande wa Homabay, Waweze kuondoa uchafu ambao Ruto anataka kuweka upande wa Homabay na ahadi za uongo ambazo hata miaka ijayo iwezi ikafanya nini, haziwezi zikatimizwa. Local leaders allied to Kenya Kwanza government have read a sinister motive in Azimio la Umoja One Kenya team move to stage public rallies in the region on the same day the president will be visiting. Umeweza kuona, wameweza kujua kwamba mambo si mazuri. Speaking to the press on Thursday, July 13th, Amolo claimed Azimio leaders from Nyanza region have a plan to disrupt the function, which he said has nothing to do with politics. Sasa hivi ndio wanajua kwamba hakuna mambo na politics. Kipindi ambapo wamekuwa wakichongoa baba, kipindi ambapo wamekuwa wakichongoa baba eti kwamba anaandaa maandamano, sijui maandamano ni ya Luos peke yake, maandamano ya Luos peke yake kwa hii Kenya. Kipindi ambapo ndugu zetu Luos wanaandamana haimaanishi eti kwamba Luos peke yao ndio wanaandamana nchini Kenya. Kipindi ambapo baba anaandamana haimaanishi eti kwamba baba anaandamana kuweza kutafuta political interest, anaandamana kuweza kuwatetea Wakenya. Umeona mtazamaji? Omolo alleged a part of the strategy Raila's allies have is to stage at a rally at Nyamasaria area early in the morning to waylay guests who will be using the Kisumu International Airport. Umeona wameanza kuingiwa na uoga, wameanza kuingiwa na uoga eti baba atakuja kupita na wafuasi ambao wangeenda ku convene upande penye Ruto atakuwa, mtazamaji. And let me caution Mr. Ruto. Sasa hivi ameweza kuingiwa na uoga eti kwamba baba anataka kupita na wafuasi ambao wangeenda kwa ziara yake. Kipindi ambapo amekuwa akisema kwamba baba, yani Raila anaongoza Wajaluo kwenye maandamano. Maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini si ya Wajaluo peke yake. Ruto anafaa kujua hivyo. Maandamano ambayo yanaandaliwa hapa nchini ni ya kutaka kupunguza ushuru, kutaka kupunguza gharama ya maisha. And in fact sasa hivi wameanza kuingiwa na uoga, wameona wafuasi hawataenda huko despite ya kuweza kuwanunua pesa. Umeweza kuona mtazamaji, wameanza kuongea eti oh, baba anataka kudisrupt meeting yao. Alafu Gachagua na Ruto ndio wamekuwa wakichongoa Raila, wakimwambia they want to deal with him and go, eti wamalizane na yeye mara moja, akienda aenda akiendanga. Imagine hao ni viongozi wa kitaifa ambao wanaongoza Kenya, wanasema kwamba wanataka kumaliza baba aenda akiendanga. How do you want people to respect you? How do you want people to attend your rally and yet you have been claiming that you want to finish Raila aenda akiendanga? Gachagua na Ruto wamekuwa wakisema kwamba wanataka kumaliza Raila aenda akiendanga. According to Chebukati mwenye aliweza kuibia Raila kura, Raila aliweza kupata kura 6.9 million. Umeona? Yeah, 6.9 million. Kwa hizo 6.9 haimaanishi tu kwamba Wajaluo peke yake ndio waliweza kupiga kura. Hii Kenya yetu, ndugu zetu Wajaluo hawako 6.9, kumaanisha Wakenya wote hapa nchini kila kabila iliweza kumpigia kura Raila Amolo Odinga. Hivyo wakati ambapo maandamano yanaandaliwa hapa nchini haimaanishi eti kwamba ni Wajaluo wa peke yao wanaandaa maandamano, Wakenya wote wanaandamana. Sasa hivi ndio wameweza kuona kwamba hawa Jaluo wako na umuhimu kipindi ambapo wameanza kuwanunua, wamejaribu kuwashawishi waweze kufika kwenye ziara yao, wameona hawatafika, wameamua kuwanunua. Mtazamaji, wewe unaona? Mtazamaji, wewe unaona kweli, is this fair? Kipindi ambapo wamekuwa wakitusi baba kwamba wanataka kummaliza aenda akiendanga kwa sababu ya kuweza kuandaa maandamano. Ha? Sasa hivi wameona kwamba watu hawataweza kufika kwenye ziara yao, wameanza kuwanunua. Alafu hata baada ya kuweza kuwanunua wameona kwamba hawatafika, wamesema eti kwamba baba anataka kudisrupt a meeting yao. Baba yuko anataka kuzungumza na watu wake. Baba anataka kuzungumza na watu wake kama kawaida yake, jinsi ambavyo anazungumza na watu wake. Aanzie upande wa Kisumu, aelekee Homabay. Si Ruto akae na meeting yake na Bwana Raila akae na meeting yake, tuone watu wataenda wapi. Mtu ataenda, wacha nikuulize, Wakenya wataenda kusikiliza ahadi za uongo Waache baba mwenye anawapea moyo, anawaambia tutaandamana, unga ishuke, tutaandamana, taxi iteremshwe. Tusemezane tu ukweli, tusemezane tu ukweli. Tayari empty seats zimeanza kuonekana upande wa Homabay. Nadhani kwamba kuna shule penye wanaenda kufanyia inaitwaje? Homecoming ya PS wa Interior Omolo. Sijui ni Omolo ama Amolo. Penye wanaenda, penye Ruto anaenda, alafu aende kufungua project. Sana shangani project gani zenye anaenda kufungua? Project za uongo. Ruto mwenyewe ni muongo. Sijui anaenda kufungua project gani hizi mtazamaji, upande wa Homabay. So ndio tunataka kuona mtazamaji, iwapo Mama Gladys Wanga mchapakazi ataremain kuwa loyal kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu baba Raila Amolo Odinga ataenda upande wa Homabay aende kufanya ziara yake. Umeona mtazamaji, na Ruto atakuwa upande wa Homabay na yeye kuweza kufanya ziara yake. Tunataka kuona Mama Gladys Wanga ataacha ziara ya Raila aende kukaribisha Ruto, ama ataacha ziara ya Ruto aende kukaribisha People's President Baba Raila Amolo Odinga. Anyway, mtazamaji, ingekuwa ni vizuri kabisa uendelee kusema nasi na rejina mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8 na kutakia siku njema ya siku ya Jumamosi, tarehe 15, siku ambayo Bwana Ruto anataka kwenda kushambulia ngome ya Bwana Raila, na Raila na yeye atakuwa upande wa Homabay. Je, wewe mtazamaji, wewe unadhania ni lipi ambalo litaenda kutokea? Baba yupo upande wa Homabay, Raila na yeye yupo upande, yani Ruto na yeye yupo upande wa Homabay. Wewe unaona watu wataenda wapi? Tayari tumeanza kuona empty seats. Hii ni ngome yangu mtazamaji. Hii ni ngome yangu ambayo ni yangu na yule ni yake na yule si yake, lakini anakuja kwa ngome yangu. Where do you expect people to go? Where do you expect people to go? Do you expect people to go and listen to empty promises, ama do you want people to go and listen to Baba Isa encouraging words? Sema nasi na rejina mingi zaidi.